Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki cha michezo. Yeah, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo tunaangalia tetesi za soka ambazo zimetoka katika weekend hii na kwa ujumla siku ya leo ni Jumatatu na asubuhi ya leo tunataka tuambie kama tupo kwenye studio ya Vumbua TV. Mtangazaji wenu sio mwingine, naitwa Fabidigo wa Vumbua TV, na hii habari tunazileta kwenu ili muweze kuzipata. Siku hizi tunaongea usajili uliosheheni katika dirisha dogo kwamba usajili ni ule ule tunaosikia kwamba Ditram Nchimbi anaenda Yanga, afu Niyonzima na anahusishwa Simba na Yanga. Lakini yote kwa yote, kwanza tutangulie kusema yale matokeo yaliyotokea jana kwenye ligi kuu Tanzania bara na kwa ujumla duniani kote, labda ligi kuu ya Uingereza na Hispania huko. Mechi ya jana ilikuwa kati ya Biashara United na Mbeya City katika uwanja wa Sokoine huku, lakini sasa vile vile mpira ulikuwa ni hatari hatari, lakini mwisho wa siku Mbeya City walikubali kupigwa na goli 2-0 na Biashara United. Mechi nyingine ya ligi nyingine ambazo tunaangalia kwa ufupi zaidi ni kwamba Biashara United na Simba na Mbeya City ilikuwa ni mechi kali, lakini Mbeya City walishindwa kutumia uwanja wao vizuri kutokana na kwamba waliruhusu magoli mawili na vile vile walikuwa wanacheza vizuri, lakini bila kuwa na mpira ule wa connection ya kusababisha hatari katika lango la Biashara United. Katika mpira mwingine katika ligi kuu ya Hispania huko mpira ulikuwa ni mwingi sana, lakini juzi hapo ukiangalia kwamba jana, sio juzi kumlazi, jana ni kwamba Madrid walicheza kichapo goli 1, au vile vile Barcelona jana hiyo hiyo walishinda kwa SD Eibar V, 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 V na Barcelona. Ilikuwa ni mechi kali ambayo hiyo mechi ilikuwa imeamuliwa na mchezaji ambaye anaitwa Cavani, Messi na jamaa mmoja anajiita Messi na Suarez, ambao sasa magoli yalikuwa ni 3-0, yani 3-0 katika uwanja wao wale washikaji ambao wanaita Eibar katika uwanja wao. Barcelona ilicheza mpira vizuri sana, lakini Messi akirejea uwanjani akiwa man of the match baada ya kufunga goli, afu vile vile akitoa pasi nzuri aliyefunga jamaa anajiita Suarez, Luis Suarez. Katika michezo hiyo bana, tusisahau sasa ligi kuu ya Uingereza ambayo ndio ligi pendwa duniani ambayo inatazama na Waafrika wengi na bara la Asia na kuendelea huko, tuseme dunia nzima. Hiyo ligi ilikuwa imewakutanisha watu wakubwa wanene ambao ni Liverpool na Manchester United, ambayo hiyo mechi ilikuwa ni kali sana. Baada ya dakika 22 huyu jamaa wa Manchester United Rashford kuifungia goli la kwanza na Liverpool wakiwa wamedolola kidogo na kupungua kisaikolojia. Afu mwisho wa siku ikaja kipindi cha pili, kocha wa Liverpool kamuingiza Lallana, kamtoa Henderson, kamuingiza Keita, kamtoa Wijnaldum na wachezaji wengine ambao walioweza kuingia katika Liverpool waliweza kubadilisha mchezo na kutawalia Manchester United kipindi cha pili wakiwa na vizia vizia tu counter attack, lakini mwisho wa siku Lallana akaweza kufunga goli tamu sana iliyomshinda De Gea, ambayo sasa Lallana akapata hilo goli kupitia kwa jamaa mmoja anaitwa Andrew namba 3 wa Liverpool ndiye aliyepatia pasi na Lallana huyu Mwingereza kufunga goli kabisa. Asante sana, endelea kusubscribe na kulike, na mimi ndo Fabio.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.